Mtita TV, JR Mtita TV, JR Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Mei 3, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, nini ambacho kimeandikwa zaidi. Na leo niko na gazeti Mwanaspoti, katakiwa michezo na burudani, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Kikubwa zaidi kwenye magazeti ya leo tunaona tetesi za usajili zimeanza kuchukua nafasi, ikiwa ligi kuu Tanzania bara michezo michache kwenye kila timu imebaki kuelekea ligi kutamatika, na ndipo ambapo dirisha kubwa la usajili litafunguliwa. Tumeona tetesi kuhusu baadhi ya wachezaji wa vilabu vikubwa hapa nyumbani kuondoka katika vilabu vyao, lakini wengine pia wakichukua saini katika vilabu vingine. Mahamisho yakiwa tayari yameanza kufanyika, lakini ni tetesi, ni taarifa ambazo bado hazijathibitishwa. Bila kupoteza muda, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti siku ya leo, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Simba Sports Club na Young Africans. Kichwa cha habari kikubwa sana anaonekana Kibu Dennis hapo, lakini kinasema kwamba Yanga yaweka mzigo, Gamondi awaambia neno viongozi. Yanga yaweka mzigo, Gamondi awaambia neno viongozi. Lakini pia tunaona hapo inaandikwa star huyo wa Stars ametupia bao moja mpaka sasa. Star huyo wa Stars ametupia bao moja mpaka sasa. Ni kwa nini na inahusiana vipi na Young Africans? Tukiwa tunaona kichwa cha habari kikubwa sana kuhusu Yanga yaweka mzigo, Gamondi awaambia neno viongozi, lakini inahusu vipi au Kibu Dennis picha yake kuwepo hapo karibu na kichwa cha habari hiko? Basi kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti leo ujipatie undani wa habari hiyo kutoka Young Africans. Kibwana naye ndio huyo, Kibwana naye ndio huyo, Kibwana naye vipi? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti. Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasema kwamba Kibwana Shomari anaweza kajiunga na matajiri wa Chamazi Azam FC. Sasa kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti leo Mei 3, 2024 ujipatie undani wa habari hiyo. Mtibwa inasoma alama za nyakati. Mtibwa inasoma alama za nyakati ni swali ambalo anaulizwa Mtibwa Sukari baada ya kutokuwa kufanya vizuri sana kwa ligi kuu Tanzania bara, hususan katika misimu mitatu mfululizo tukiona wanaponea chupuchupu ya kushuka daraja. Msimu huu tunaona pia wakiwa nafasi yao ile ile ambayo wamekuwa wakiwa kwenye misimu miwili iliyopita. Sasa wanaulizwa Mtibwa inasoma alama za nyakati. Habari hiyo ambayo inapatikana ndani ya gazeti au makala ndani ya gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani. Ken Gold inavyosukwa upya. Ken Gold inavyosukwa upya ni timu hiyo ambayo imepanda ligi kuu Tanzania bara inasukwa upya. Undani wa habari hiyo nakala ya gazeti Mwanaspoti itakupatia habari kamili. Lakini pia tunaona kimataifa hapo Rashford kuikamua United. Undani wa habari inapatikana ndani ya gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo, habari za kimataifa katika burudani. Lakini pia tunaona hapo ratiba Man United na Palace. Man United na Palace Jumatatu saa 4 kamili usiku pale Old Trafford. Ndio habari ya kimataifa zaidi leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Vichwa vya habari vichache sana ambavyo vinaangaza kwenye michezo ndani ya gazeti Mwanaspoti. Tunaona pia hadithi sehemu ya 25 jana dume ya Faki Aifaki ukurasa wa 16. Lakini pia ratiba ligi kuu bara Simba na Mtibwa leo Ijumaa, Simba na Mtibwa itakuwa majira ya saa 10 jioni pale Azam Complex Chamazi. Haya, ratiba ndio hiyo hapo, kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo, ikiwa leo ni Mei 3, 2024, Manula Kibu watakiwa Azam. Manula Kibu watakiwa Azam. Matajiri hao watenga dau nono kuwangoa Simba, Mtibwa kibaruani. Matajiri hao watenga dau nono kuwangoa Simba, Mtibwa kibaruani. Kivipi? Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Guede afunguka anataka mabao 17. Guede afunguka anataka mabao 17. Undani wa gazeti Nipashe siku ya leo itakupatia habari hiyo kamili. Lakini pia tunaona Benzema arejea Madrid kutibiwa. Benzema arejea Madrid kutibiwa, ukurasa wa 23 una habari hiyo kiundani zaidi. Gazeti Habari Leo ikiwa leo Mei 3, 2024, kichwa cha habari kikubwa kinasema Gamondi achekelea Pacome kurejea. Gamondi achekelea Pacome kurejea. Undani wa habari hiyo inapatikana ndani ya gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo, ukurasa wa nyuma kabisa kule. Tunaona pia Simba kujiuliza kwa Mtibwa Sugar. Simba kujiuliza kwa Mtibwa Sugar baada ya kutoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Namungo, na tunakumbuka kabla ya Namungo alitoa sare dhidi ya Ihefu 1-1. Leo yuko na Mtibwa majira ya saa 10 katika uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club kikanuni pale Azam Complex. Majaliwa mikoa tengeni maeneo ya mazoezi. Majaliwa asema kwamba mikoa tengeni maeneo ya mazoezi. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo ujipatie undani wa habari hiyo. Azam Namungo zakamiana shirikisho. Azam Namungo zakamiana shirikisho, ukurasa wa 23 na habari kamili. Benzema arejea Madrid kwa matibabu, ukurasa wa 22. Pia tunaona ndani ya gazeti Habari Leo kama vile ambavyo gazeti lililopita nalo liliandika hivyo hivyo, gazeti Nipashe. Kamata nakala ya gazeti hilo Habari Leo jipatie undani wa habari hizo ambazo leo nimekuletea. Lakini hivi ndivyo ambavyo tunamaliza meza ya magazeti ikiwa leo ni Mei 3, 2024. Gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Lakini fahamu kwamba udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora ya wavulana ambapo inatoa masomo ya science, biashara pamoja na sanaa, yani ile michepuo ambayo inatoa, na wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri kwa kila kidato, hususan kidato cha 4. Kila mwaka wanafunzi wote wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.